Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya somo la hisabati kama ilivyo kawaida yetu. Hapa tumepewa swali, tafuta kipeuo cha pili. Swali letu ni 6 na 1 juu ya 4 au 6 na robo. Sasa unafanyaje? Hatua ya kwanza, badili sehemu mchanganyiko kuwa sehemu zipitazo kiasi. Kwa maana ya kwamba chukua 4 mara 6 ongeza 1. 4 mara 6 ongeza 1. Kwa au tuandike kabisa, sorry. 4 mara 6 ongeza 1 juu ya ngapi? Juu ya 4. Ukimwelekeza hivi mtoto itakuwa vizuri zaidi kukumbuka. 4 mara 6 unapata 24. Ongeza 1 unapata sawa sawa na 25 juu ya 4. Lakini tutafute kipeuo cha pili. Hapa tayari tumeshabadili sehemu mchanganyiko kuwa sehemu zipitazo kiasi, kwa maana ya kwamba kiasi kinakuwa kikubwa kuliko asili. Sasa hapa tafuta kipeuo cha pili cha namba ya juu, tafuta na kipeuo cha pili cha namba ya chini. Swali jepesi kabisa. Kipeuo cha pili cha 25 ni 5. 5. Ni 5 juu ya kipeuo cha pili cha namba 4 ni 2. Kwa maana kwamba 2 mara 2 jamani si 4. Na 5 mara 5 si 25. Unakuwa umepata pale. Sasa tayari tumeshatafuta kipeuo cha pili, lakini hatuwezi tukaacha hivi kwa sababu asili ndogo, kiasi ni kikubwa. Lazima ugawanye hapa. Nenda kagawanya kwa njia ndefu kabisa ili mwanafunzi wako akuelewe vizuri. Inaingia mara mbili, 5 gawanya kwa 2 inaingia mara mbili, 2 mara 2 unapata 4, ukitoa inabaki 1. Kwa hiyo jawabu lako linakuwa sawa sawa na kitu kizima hiki hapa, 2 na kubaki hii 1 juu ya 2. Kwa hiyo jibu letu ni 2 na nusu. 2 na nusu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini msisahau kushare, kukomenti na kulike ili kazi yetu sasa hii iweze kwenda mbali zaidi. Share kwenye magrupu, share kwenye nini. Asante sana, karibu tena wakati ujao.